Simba wamenyongwa goli ambalo ni halali kabisa. Tuanzie hapo. Na tukirudi sasa tunarudi kwenye kauli ambayo alizungumza Wallace Karia. Alisema mtu atashtakiwa. Ukisema kushtakiwa maana yake kupelekwa mahakamani.
Maana ni sehemu ya mchezo na yeye ni rais. Steven Barker ameweza kusandwich mipango yote ya Pedro.
Yes.
Mbinu zote za Pedro amesandwich hivi. Lakini Yanga haijavuka asilimia 40 ya ubora wake. Simba ina ubora asilimia 90. Yanga imepata alama moja akiwa kileleni pale kwa alama 5.
Hiyo
Mimi nanitia mashaka kwa nini? Kama je Yanga ingefanikiwa hizo sajili ambazo tunaziongelea hapa au project ingekuwa
Pesi alikuwa anawadanganya tena viungo wengine. Kwa mfano Mudathiri anashuka anajaribu kumbribe nani, kumkaba Anicet Oura. Anambribe tena beki mwingine wa katikati kuja kumkaba. Kwa hiyo kuna wachezaji wawili jana ambao walikuwa wanatengeneza moment nyingi ambazo zilikuwa zinasababisha Young Africans kukosa utulivu.
Simba alikuwa amemiliki mchezo. Kuna sehemu, kuna waya ambayo ilikuwa haiconnect vizuri kwa upande wa Simba. Kwa maana kuna kitu ambacho tunaita low tempo na high tempo. Simba walifikia mwanzoni mpaka dakika kama 30 walikuwa na high tempo. Umeelewa? Baadaye ikakatika. Kwa sababu gani? Kuna maeneo ambayo Chama alikuwa akifika, yani afiki kwenye matukio moja kwa moja na akata njiani. Umeelewa?
Kipindi alidondoka mwenyewe mpira akauacha mgongoni.
Tempo kawa inashuka kutoka kwa Chama. Sasa pale mwalimu kama angefikiria kwamba ni nani ambaye wa kuingia, mtu ambaye siku zote analeta tempo kwenye mchezo wa Simba. Simba inapohitaji tempo ni dogo Morris Abraham.
Morris.
Morris Abraham angekuwa ameingia kwa sababu uwezo wa kukimbia na mipira, wa kutoa pasi ya mpenyezo na kumsaidia. Maana yake hapo anakupa jinsi ambavyo angeleta madhara kwa Yanga. Ilikuwa mwangalie Libasse alivyokuwa anakimbia, mwangalie Anicet Oura, afu mwangalie Loemba pale katikati. Hebu fikiria angekuwepo na Morris Abraham kwenye mikimbio wakati anamuingiza Mpanzu, sawa, angesema nimfikirie tu nimuingize Morris Abraham pale, ilikuwa ni dhahama nzito. Kwa hiyo kuna baadhi yule ambaye amehusika, Kasim Mpanga, ana kila sababu ya kwenda kushtakiwa.
Alafu kukaba.
Kwa sababu moja, unajua kuna baadhi ya vitu ambavyo unaweza ukaviona ni kitu unaweza kumtetea mtu, lakini kuna movement zingine huna sababu ya kumtetea na mtu ambaye anaitwa mwamuzi msaidizi. Yaani wewe unaenda kusaidia eneo la offside, maana yake unajua unapokuwa
Mchezo na tupo hapa kwenye mechi ya dabi ya Kariakoo ambayo imepigwa New Amaan Complex pale Zanzibar. Asante kwa wote ambao wanatufuatilia kutoka Zanzibar 92.5 Mjini FM, Dar es Salaam pia 92.5 Mjini FM, lakini dunia nzima kupitia mjinifm.co.tz au kupitia Radio Garden na YouTube pale Mjini FM. Mzee wa mida alikuwa yupo New Amani Complex pale Zanzibar jana moja kwa moja.
Ndio. Nimeshuhudia live bila chenga.
Ah, okay.
Kwa macho ya nyama naona mabalaa ya watu.
Ndani ya uwanja.
Yes. Ndani na nje ya uwanja vyote nilikuwepo.
Sasa tuanze na ndani.
Ndani, ndani. Mimi nazungumzia ndani.
Ndani. Ndani. Hebu tuchimbe ndani bwana kilichotokea.
Bana, kwangu mimi niliona Simba wanapambana sana kwenye ule mchezo. By the way, wamecheza kwa jihadi. Yaani wameingia kwenye ule mchezo tusipoteze mara 7 mfululizo kwa sababu itakuwa ni aibu kwa sisi timu kubwa ya Simba kupoteza mara 7 mfululizo. Tuna wachezaji wapya. Twendeni tukapambane, tufute huu uteja ambao Young Africans wanazidi kuendeleza. By the way, wamefanikiwa kwenye hayo maeneo. Lakini mimi napenda kuangalia vile vitu ambavyo Simba ingawa anavifanya lakini bado kuna madhara makubwa ambayo anayo, ama Simba madhaifu ambayo anayo. By the way, madhaifu ambayo nimeyaona licha ya Simba kushambulia. Unajua watu wengi walikuwa wanaona Simba inacheza lakini ilikuwa ikifika pale mstari wa kati kwenda juu hawaeleweki wanachezaje. Wanashambulia kwa papara. By the way, hawana ufanisi kwenye eneo la mwisho. Niliandika nikasema Simba wanamisi mtu kama Jonathan Sowah. Wanamisi mtu striker ambaye anafunga. Simba alicheza na alianza kwenye ule mchezo akiwa hana striker halisia. Lakini kutokuwa na striker halisia kuondoi maana ya kutokufunga. Manake Simba alikuwa bora sana kwenye maeneo ya pembeni ambao walikuwa wanakimbia kwenye first half. Lakini kwenye kufunga ndio ilikuwa changamoto kubwa sana kwenye ule mchezo. Lakini pia maeneo ambayo Simba wamewina kwenye eneo la ulinzi, Rushine De Reuck amecheza vizuri sana by the way siku ya jana. Ameweza kumzuia Allan Okello asiweze kupata bao. Kwa issue ya kupambana na jihadi ile Simba ya jana imejitahidi. Unajua tukirejea Simba ya nyuma jinsi ambavyo imecheza na Dodoma Jiji, alafu tukiangalia Simba ya jana na jinsi ambavyo imecheza, mwangalie Kibabage anavyocheza, manake wamepambana kwa jihadi. Twendeni tukafunge, tusitoe aibu Kwa Yanga kutufunga mara 7 mfululizo. Hicho kitu amefanikiwa kwenye ule mchezo.
Okay.
Lakini plani ya kupata bao, plani ya kufunga bao, kuiona timu ina flow kwa movement ili kupata bao, Simba walikosa jana.
Ndio, twende bwana Juma Kamtande.
Yeah, of course mimi niwapongeze Simba. Jana wamecheza mpira mzuri sana na kwa jinsi ambavyo wamecheza wameshangaza watu. Unajua jana mechi ilibezi sana katika mbinu. Yaani aloini game ni alikuwa na mbinu nzuri kumzidi mwenzake. Ukiwaangalia Simba jana, of course waliwamaliza Young Africans kwa kipindi cha kwanza kwa kuwafanyia press juu, na ndio maana unaona mwalimu jana kwa kipindi cha kwanza hakuanza na namba 9 asilia. Unajua mwalimu ni mzuri akiwa anashambulia. Timu inapokuwa haina mpira si mzuri sana kwenye kupress. Kiangalia jana mwalimu alianza na Luemba, alianza huku na Oula, huku alikuwa na Gwe. Ukiwaangalia wale wakiwa hawana mpira ni watu ambao walikuwa wana press, kwa sababu Young Africans walikuwa wanataka kuanzisha build up. Malengo yao ni walikuwa kupita katikati ya uwanja. Kwa hiyo build up yao ya Young Africans ilikuwa na watu watatu. Baka, Jobu, katikati kuna Damalo ambapo walikuwa na viungo wengi katikati, Duke Abuya, Mudathir Yahya, Max Nzengeli. Maana hao watavyoanzisha build up, Damalo ni mzuri kwenye kuhold mipira, kupiga pasi ipite katikati ya uwanja, kwa sababu namba 9 wa Young Africans Dube pamoja na Duke na Depu ni wazuri sana wakiwa wanacheza kwenye half space na kutana pembeni kwenye wide. Sasa Simba waliwamaliza Yanga kwa kuwafanyia press juu, Yanga wakapotea na wakaanza kutumia mipira mirefu. Athari ya mipira mirefu pembeni ya uwanja, Nickson Kibabage kulia, Shomari Kapombe wamefanya kazi kubwa sana kuiwahi hiyo mipira. Center back wamefanya kazi nzuri sana. Lucien nilikuwa anapenda jinsi ambavyo alikuwa yeye wa kwanza katika mipira ya juu, Toula yule kwenye mipira ya chini. Kwa engo ya kwanza waliwawini Simba kwenye pressing, engo ya pili baada ya Yanga sasa kuona wamefeli kupita katikati ya uwanja wakaswitch kuanza kutumia mipira mirefu, Simba wakawa wanarudi chini kwenye middle block. Nimependa jinsi ambavyo walikuwa compact, walikuwa karibu karibu. Kuna muda Young Africans kama alivyozungumza Kesi, of course Mudathir alikuwa anaipata hiyo mipira katikati ya uwanja. Ile ilikuwa ngumu kuitoa kwa sababu ya Simba walikuwa compact, alafu compact yao walikuwa wanafatana, walitengeneza mistari ya mitatu, juu wawili, wanne wanne, unaona kwamba wanafatana na wanahakikisha kwamba ya tunavotoka, yani hatuhitaji kuacha space kubwa.
Flat. Flat.
Kwa hiyo hawakuacha space, hawakuachiana umbali mkubwa, ikawafanya Young Africans kwa mpango kazi wao wa pili kutokuwa huru. Na cha mwisho unasifu masenta back wa Simba, kazi kubwa sana amefanya.
Yeah.
Unajua Depu pamoja na mwenzake Dube ni wazuri sana kwa kukimbia nyuma ya migongo ya mafullback, nyuma ya migongo ya masenta back.
Dube. Na center back.
Lakini jana unaona haikutokea kwa sababu masenta back wa Simba wamefanya kazi kubwa sana. So na timu inapokuwa na mpira kwa Simba nawapongeza pamoja na mwalimu wao. Nimependa jinsi ambavyo walikabili mpango kazi wa Pedro Gonçalves. Unajua Pedro aliingia kwa kipindi cha kwanza ni alikuwa anataka kuanzia kukaba katikati ya uwanja kushuka chini, kwamba atawaacha masenta back wa Simba kupiga pasi. Simba wametumia hiyo advantage kwamba umetuacha pasi zao ambazo walikuwa wanapiga pembeni, kwamba center back wataanzisha mashambulizi watampa full back, na kuna muda Chama alikuwa anasogea kule kwenda kuchukua mipira ambayo inaenda pembeni. Pembeni kuna Oura, pembeni kuna Gue, kwamba ni wazuri kwenye 1v1.
Yeah, kuna Libasi.
Lakini Young Africans nao waliwawini Simba kwamba fullback ya Yanga ambao ni Zimbwe na fullback ya upande wa kulia Israel walikuwa wanapitwa kweli kwenye 1v1, kwamba Gueye pamoja na Oura waliwawini, lakini masenta back wa Yanga walikuwa wanaenda kuclear, japo zingine walikuwa wanapitwa, lakini waliwini pembeni ya uwanja.
Israel. Yeah.
Mistake ambayo iliwakabili Simba ni kutokuwa na utulivu eneo la mwisho, kwa sababu Luemba alipata nafasi ile amekosa. Mpanzu naye alipoingia kipindi cha pili alipata nafasi.
Yeah.
Mwalimu Lucien Dilaka kama unakumbuka kile kichwa kwamba amekosa.
Yeah, Kakula nguzo.
Kwa ya utulivu ulikuwa ulikuwa chini sana, kwamba hawakuwa na utulivu katika eneo la mwisho. Lakini kwenye engo ya kimbinu nafikiri mwalimu wa Simba Steve Barker alimuini Yanga kila sehemu, na Young Africans alikuwa hana uwezo wa kupata ushindi kwenye ule mchezo kwa sababu shoot on target moja, na shoot on target yenyewe unaona ni uwezo wa Dube mwenyewe, yani kureceive mpira pale kushuti.
Yeah. Yeah.
Badala ya hapa ni kwamba hakuna kitu kingine ambacho ulikuwa unakiona kwa Young Africans kizuri ambacho walikuwa wanakifanya.
Okay. Mariam Mshana, ndani ya mchezo kabla ya matukio jamani.
Naam. Mhm. Mm.
Kabla ya matukio tuna ndani ya mchezo. Ndio tupo hapo kwenye ndani ya mchezo kwenye.
Yaani tusizungumzie offside, sio kamkata rafu.
Vipi ulivyoona nawe ndani ya mchezo?
Kwa upande wangu game ya jana niliona ilikuwa game nzuri, game ya tafu, mpira ukiuangalia ulikuwa unashawishika, unasema leo natazama mpira.
Yeah. Ndio. Dabi hapa.
Dabi hapa, ukitoa ile dabi ya Jumamosi ile.
Ndio.
Dabi hapa unaiangalia. Kwa upande wangu niliona Simba alicheza vizuri kipindi cha kwanza dakika 45, alionyesha ule uwezo wake ambao hatukuona katika dabi zilizopita.
Yeah.
Alionyesha jitihada za kutaka kupata ushindi ambapo alitaka kufanya yani kushinda, yani alete matokeo ili kuondoa ule mzozo na maneno maneno ya kipindi cha nyuma kwamba
Ndio. Kwamba ni wateja.
hawawezi, wadhaifu, Simba hamna lolote, kuondoa yale maneno maneno. Ndio maana kipindi cha kwanza kwa upande wangu mimi Simba ilifanya vizuri.
Yeah.
Kwa upande wa Yanga, Yanga sikuona ile performance yake ambayo unaionaga kipindi siku zote wakiwa wanacheza mechi zingine. Niliona kama walianza wakiwa chini, wakiwa wanataka kumsoma mpinzani wao ipoje.
Wako down sana. Yeah.
Kwa Yanga aliweza kufanikiwa ili kujilinda kama tulivyoona pale Diarra aliweza kusave baadhi ya mipira ambayo imeshutiwa na Simba.
Ndio. Ndio. Na kama kungekuwa na uwezo wa kusogezewa godoro pengine Diarra asingekuwa ameamka mpaka sasa hivi.
Wangeenda kulala kabisa.
Usingizi mnono.
Kwa kipindi cha pili niliona ilikuwa 50-50 kwa upande wa Simba na Yanga.
Yeah.
Niliona kabisa kwamba Simba alikuwa anataka ushindi, Yanga naye alikuwa anataka ushindi.
Yeah.
Kwa kila mmoja alikuwa anang'ang'ania kupata ushindi kwa mwenzie.
Yeah, okay. Kwa Young Africans aliamka zaidi second half kuliko first half.
Kwa upande wangu kipindi cha pili niliona kabisa ni battle, lilikuwa battle kweli. Yani Yanga akibutua, Simba naye anabutua.
Okay. Ndio.
Yanga akipeleka hivi, Simba naye anapeleka hivi.
Weka tuweke.
Weka tuweke.
Yeah. Game ilikuwa nzuri. Kuna siku nikumbushe kidogo, ilikuwa ni Jumatano kama sio Alhamisi. Nilizungumza hapa juu ya uwezo wa Steven Barker hasa kwenye mechi kubwa, na nikasema kwamba kama unahitaji kufanya observation, hebu nenda pale South Africa, kawaulize Mamelodi Sundowns, kawaulize Kaizer Chiefs, kawaulize Orlando Pirates, wale majanti juu wakubwa wa South Africa, watakwambia namna ambavyo walikuwa wana struggle kupata matokeo chini ya coach Steven Barker akiwa Stellenbosch. Sio tu kustruggle, ila kuna nyakati alikuwa anawagaragaza kabisa. Nini ambacho Steven Barker anacho kwenye mindset yake? Ukiangalia jana aliingia na mfumo wa 4-3-3. Pedro Gonçalves aliingia na mfumo wa 4-4-2. Manake striker wawili, Dube pamoja na Depu, then viungo ushambuliaji wanne. Kwenye safu ya kiungo kuna viungo wanne, Damaro, Mudathiri, Duki pamoja na nani na Maxi Mpia Nzengeli. Then kwenye backline wachezaji wanne. Lakini kwa Simba yeye aliingia na 4-3-3. Katikati alikuwa na Kagoma, Alassane Kante pamoja na Clatous Chota Chama. Juu Ahoua, Anicet Ahoua, Enos Luemba pamoja na nani na Libasse Gueye. Nini ambacho alikiaim mwalimu kuingia na huu mfumo? Kwanza aliona ubora ama falsafa ya coach Pedro Gonçalves kupenda sana kuingia na viungo ama kujaza eneo la katikati wachezaji wengi. Kitu cha kwanza yeye akatengeneza kitu kinaitwa kuwini numerical advantage. Maana yake unapokuwa na Enos Luemba kama force number 9, anakuwa anaibia kutoka kwenye eneo la ushambuliaji, anashuka chini, anaongezeka kwenye eneo la nani? La kiungo. Mwisho wa siku kwenye tactical balance unaona wachezaji wa Simba walikuwa wanawazidi wachezaji wa Yanga, na kuna muda eneo lile lile la striker kivuli Enos Luemba jana alifanya disturbance nyingi sana kwa sababu Yanga wanaenjoy sana kucheza na lone striker kwa sababu wanajua huyu ni target man, wanaweza wakamwini kwa namna yoyote. Sasa Enos Luemba alichokuwa anakifanya, anatoka eneo la line ya ushambuliaji pale, anashuka kwenye eneo tunaita between the line, kati ya line ya mabeki na line ya viungo hapa.
Kwa Damaro.
Sasa kile ambacho kilikuwa kina disturb Yanga kwenye eneo la kati ya beki nani line ya mabeki na line ya kiungo ni huyu Enos Luemba kucheza eneo la katikati. Ukiangalia jana Dickson Job ametoka Sio kwa sababu ya nani, ila kwa sababu ya kile ambacho chaos ambazo walikuwa wanazifanya Enos Luemba. Ukiangalia fouls nyingi ambazo wamezifanya Mohamed Damaro, ilikuwa muda mwingi alikuwa anachelewa, akishtuka tayari Enos Luemba yuko mgongoni. Ni kitu ambacho kwanza viungo wengi wakabaji huwa wapendi mchezaji wa namna hiyo akimbie nyuma ya mgongo wa kwake. Lakini pili, mabeki, laini ya mabeki huwa wapendi mchezaji ambaye anacheza sana sana kwenye katikati ya nini, ya mstari. Lakini angalia mtego mwingine ambao aliufanya Steven Barker, Anicet Oura ambavyo alikuwa anacheza na Libasse Gueye. Libasse Gueye alikuwa amestretch pembeni kule, lakini Anicet Oura alikuwa anacheza kwenye half space. Manake kwenye pale pale kwenye half space alikuwa anawadanganya tena viungo wengine. Kwa mfano Mudathiri anashuka anajaribu kumbribe nani, kumkaba Anicet Oura, anambribe tena beki mwingine wa katikati kuja kumkaba. Kwa hiyo kuna wachezaji wawili jana ambao walikuwa wanatengeneza moment nyingi ambazo zilikuwa zinasababisha Young Africans kukosa utulivu. Jana mimi kuna sehemu Justin Kesi amezungumza kuhusiana na moment ambazo walikuwa wanazifanya Mudathiri Yahaya. Ni moment moja tu ya Yusufu Ali Kagoma ambayo binafsi mimi niliona ni uwezo mkubwa wa mchezaji binafsi ambao anaweza akafanya. Mara ya mwisho nishai kuiona hiyo, alishaifanya N'Golo Kante kwenye mechi ya Chelsea dhidi ya Manchester City. Alimgaragaza Rodri, alikuwa anatembea na magoti. Na hiyo scenario vile vile, yani
Yaani vile Yusufu alivyoenda hivi.
Kichwa kichwa.
alifanya N'Golo Kante.
Yusufu anafuataje vile bwana?
Unafuataje mtu kichwa kichwa vile? Kiungo.
Unakwenda mazima unazolewa.
Ya, ipo hiyo Sizia, ipo hiyo. Nimekutolea mfano, nimekwambia Rodri mchezaji ambaye anayo Ballon d'Or alishagaragazwa na Alassane Kante kwenye ukurasa wangu wa Instagram.
That is error. Yaani kama midfield unachotwa namna ile.
Labda samahani.
Yes.
Samahani Sizia, ni jambo la kimpira na uwezo binafsi.
Yes.
Nadhani ndivyo ambavyo kauli yangu niliitamka.
Yeah.
I say Pedro ameset hizo standard.
Yes.
Ni uwezo binafsi ambao nyinyi wote hapa ndani hamwezi sadiki kile.
Yes. Mimi mwenyewe nimekiri.
Lakini
Mimi mwenyewe nimekiri.
Mmekiri eh? Wewe uko?
Yeah, mimi mwenyewe nimekiri.
Justin.
Twende kwa taratibu. Uko tayari wewe?
Ndio ni uwezo wake, mimi uwezo wake, lakini kiungo anaendaje kichwa kichwa vile kiungo?
Umekiri. No. Achana na Kagoma mapungufu yake. Wewe unaweza kumfikiria vile Mudathiri?
Mudathiri. Mudathiri ndio kiungo, yani ndio vitu vyake hivyo.
Yule ndo Mudathiri. Yaani ile driving anapotembea nayo, yule ndo Mudathiri.
Na vitu vyake. Yaani ukienda
Ni mara chache sana
Kwa Mudathiri
umesikia Justin?
anafanyisha vitu kama hivi.
ni kiungo bora.
Justin, ukienda kichwa kichwa kwa Mudathiri anakuchukua.
Sikiliza, alichokifanya Mudathiri hata wakati anatumika as
Soma la kwanza kufanya vile.
Yaani leo hii mimi kwa nataka nipate raha peke yangu, mmekuwa wengi tena.
Yani Justin, ukienda kichwa kichwa kwa Mudathiri, tegemea kupata vile ambacho kapata Kagoma.
Haya bwana. Sawa.
yani issue ya Mudathiri ni kupiga pasi.
Yes.
Unamjua Koke?
No
Yes.
Koke unamjua?
100% anaweza kuachia.
Yeah.
Yes.
Koke.
Yeah.
Tuko Madrid.
Hiyo ndo Mudathiri haya basi.
Na mimi nishakiri,
Direct footballer. Ana mambo mengi.
kuna siku nishakiri hapa. Ukitafuta viungo namba 8 Tanzania, kiungo namba 8. Na kuna siku nadhani nilishawahi kuandika kwenye ukurasa wangu. Alishawahi kuja Ally Kamwe pia alizungumza hicho kitu. Ukitafuta namba 8 Tanzania, ukitaka assist Mudathiri anakupa, ukitaka balance ya timu ikiwa haina mpira na timu haina mpira Mudathiri anafanyaje?
Rebounds.
Anakupa. Lakini naomba nimalizie tu kidogo sisi.
Yeah.
Kuna sehemu ambayo mimi nataka niizungumzie. Sehemu mbili kwa Young Africans.
Tulinde muda kaka, eh?
Sawa, mara nani dakika tuseme sekunde 30. Young Africans project yao inakufa. Sawa eh? Yaani ukimwangalia Mudathiri anavyocheza, nimesema moment moja tu ambayo ameionyesha. Nenda kaangalia ndani ya dakika 90 kwenye dakika 70 ambazo amecheza. Ni hiyo moment ambayo ameionyesha, si ndio? Angalia wachezaji wengine sawa sawa. Alafu rudi kwenye mechi zingine kubwa ambazo wachezaji wa Young Africans wanafanyaje? Wanacheza. Mechi dhidi ya Al Ahly, mechi dhidi ya AS FAR Rabat na mechi nyingine za Young Africans ambazo wanacheza. Yes, Young Africans walikuwa na project, lakini project yao imefikia sehemu ambayo imestaki. Na hata maingizo ambayo wanayaleta Young Africans sio maingizo yale ambayo yanaenda kufiti ile project ambayo walikuwa nayo miaka 4 ama miaka 3 nyuma. Jambo lingine ambalo linawakosti pia kwa Young Africans, ukiachana na project yao kustaki, na kuanza kudrop. Yani project yote inaenda ina machua, inafika kwenye prime alafu ina start.
Hapo ndipo ambapo tunasema kwamba Mranjize, kwa ubora ambao wameonesha jana Simba 90%. Kwa ubora ambao wameonesha jana Simba 90%, alafu Yanga haikuvuka hata 40% kitimu, kimbinu, kiuwezo, jinsi ambavyo kocha Steven Barker ameweza kusandwich mipango yote ya Pedro, mbinu zote za Pedro amesandwich hivi.
90. Yes.
Lakini Yanga haijavuka 40% ya ubora wake. Simba ina ubora 90%, Yanga imepata alama moja akiwa kileleni pale kwa alama 5. Mimi nanitia mashaka kwa nini?
Hiyo
Kama je Yanga ingefanikiwa hizo sajili ambazo tunaziongelea hapa, au project ingekuwa haijafa, yupo Mzize mwenyewe anakuambia Mzize hayupo, Pacome hayupo, wenyewe anakuambia hivyo.
Yanga majeruhi.
Najiuliza tu,
Ndio.
Mimi naweza Pacome, yes.
haina ubora, project inayoyoma. Ni kweli project ya Nabi inaenda mwisho, ndio maana hayupo Aucho, hayupo Aziz Ki, Fiston Kalala Mayele, sina nielewa vizuri bro.
Yeah. Yeah.
Ndio.
Sasa kama hao regular starter watano hadi sita kina Mzize wote hao kina Pacome hawapo, kina Yao Kouassi Attohoula, na wamepata alama moja, alafu mkiwa katika ubora wa 90%, inanitia mashaka.
Na amepata alama moja.
Wamepata alama moja kutokana na dhuluma ambayo
Twende hapa, twende.
Ile ya Dube vipi offside hapa,
walipewa. Yes.
Dhuluma, dhuluma,
tutajadili hizo mambo.
Yes.
Twende hapa
dhuluma.
Ni dhuluma ile, ni dhuluma.
Yaani mchambuzi anasema dhuluma.
Yes, dhuluma, si wamenyimwa goli.
Tuendelee babu Lugano.
Bwana, yote hayo yanazungumzwa, lakini tukubali kwamba Simba wamenyongwa goli lao halali kabisa.
kabla matukio.
Pamoja na yote hayo yatazungumzwa, mifumo ilikuwaje, huyu kacheza vizuri, huyu kafanya vipi. Tukubaliane kitu kimoja, Simba wamenyongwa goli lao halali kabisa ambalo halina kipengele, na ambaye amenyongwa ni yule ambaye alikuwa analihitaji sana ile goli.
Goli la halali.
Kumbuka Simba michezo zaidi ya 6 mfululizo wamepasuka na Yanga. Na kucheza kote kule kwa Simba ni kutaka kupata matokeo mazuri. Lakini pamoja na kwamba amedominate game ikawa nzuri kwa upande wao, licha kwamba hawakuwa na bahati ya kipindi cha kwanza katika nafasi zote ambazo wamezitengeneza. Kocha wa Simba Beka yeye alikuja na mpango mwingine akamwingiza Sulemani Mwalimu. Ameenda kuscore goli ambalo mwamuzi wa pembeni Kasim Mpanga anaenda kuongea na mwamuzi wa katikati kwamba lilikuwa sio goli. Yote tutazungumza yote haya, lakini kuna watu ambao wameenda kuathiri mchezo na mazungumzo yote haya, na mara nyingi hata wachambuzi wengine utakuta kwa sababu timu fulani imeshinda wanaweza kaizungumzia fulani mchezaji mzuri hata kama alikuwa na makosa, lakini kosa kubwa la raha nzima ya kwenye mpira wa miguu ni kufunga goli. Simba wamenyongwa goli ambalo ni halali kabisa. Tuanzie hapo, na tukirudi sasa tunarudi kwenye kauli ambayo alizungumza Wallace Karia. Alisema mtu atashtakiwa. Ukisema kushtakiwa maana yake kupelekwa mahakamani.
Maana ni sehemu ya mchezo na yeye ni rais wa soka nchini.
Lakini najua alikuwa anamaanisha pengine kwenye zile kamati. Kama ni kwenye kamati, kama ni kushtakiwa kwenye kesi za kiraia au kwenye kamati, yule ambaye amehusika Kasim Mpanga ana kila sababu ya kwenda kushtakiwa. Kwa sababu moja, unajua kuna baadhi ya vitu ambavyo unaweza ukaviona ni kitu unaweza kumtetea mtu, lakini kuna movement zingine huna sababu ya kumtetea na mtu ambaye anaitwa mwamuzi msaidizi. Yaani wewe unaenda kusaidia eneo la offside, maana unajua unapokuwa kibendera kazi yako ya kwanza ni kuangalia offside. Kazi ya pili ni kumsaidia refa katika mazingira ambayo yanakuzunguka wewe, au kuna tukio ambalo hajaliona. Lakini kwenye offside, kama ile ni offside, kwa sababu hata mpira kama ungewekwa sehemu nyingine tungesema ilikuwa sio offside. Kwa hiyo tutazungumza yote hayo, lakini wameenda kuathiri mchezo. Lakini kulikuwa na kauli ambazo zilikuwa za mwanzo za hao watu kushtakiwa. Mchezo umeathirika. Mimi binafsi nimeona Simba walicheza vizuri na walikuwa na deserve kabisa kushinda. Nimesema mara kwanza ukazungumzia kwamba hawakuwa na bahati. On target 4, off target zaidi ya 8, umeelewa? Manake walipambana vya kutosha. Sasa kwa upande wangu nikiangalia kwa upande wa Simba, upande wa kocha wa Simba alijitahidi sana kipindi cha kwanza. Cha pili kuna baadhi ya mabadiliko ambayo mimi binafsi sikuridhishwa nayo, na kama angeweza kubadilisha yani wachezaji sahihi kwa wakati sahihi kutokana na tempo ya mchezo, ungeleta matokeo mazuri.
Nani huyo?
Kwa maana Beka.
Kocha wa Simba alitakiwa asitoke nani?
Kwanza
Kwa sababu kuleta striker ilikuwa ni lazima.
kuleta striker ilikuwa lazima.
Kashawachosha vya kutosha na tuliona mbinu yake. Loemba alibaki akarudi kidogo sasa katikati eneo lake sahihi
Yeah, number 10. Yeah.
Mimi nilivyokuwa natazama, labda
namba 10. Energy ya Chama ilikata, pengine alitakiwa kutoka Chama, ningewaelewa. Tia Morris Abraham pale.
ndio maana ndio hilo mimi nataka nizungumze. Ndio, ngoja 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 nimalizie.
Chama. Okay.
Hicho ndo nataka nizungumze. Ni hivi. Yanga tayari walikuwa hawana plani ya kuweza kuwashinda Simba. Simba alikuwa amemiliki mchezo.
Yeah.
Kuna sehemu, kuna waya ambayo ilikuwa haiconnect vizuri kwa upande wa Simba.
Yeah.
Kwa maana kuna kitu ambacho tunaita low tempo na high tempo. Simba walifikia mwanzoni mpaka dakika kama 30 walikuwa na high tempo. Umeelewa? Baadaye ikakatika. Kwa sababu gani? Kuna maeneo ambayo Chama alikuwa akifika, yani afiki kwenye matukio moja kwa moja na akata njiani. Umeelewa?
Kipindi alidondoka mwenyewe mpira akauacha mgongoni.
Tempo kawa inashuka kutoka kwa Chama. Sasa pale mwalimu kama angefikiria kwamba ni nani ambaye wa kuingia, mtu ambaye siku zote analeta tempo kwenye mchezo wa Simba, Simba inapohitaji tempo ni dogo
Morris.
Morris Abraham.
Morris Abraham. Morris Abraham angekuwa ameingia kwa sababu uwezo wa kukimbia na mipira, wa kutoa pasi ya mpenyezo na kumsaidia. Maana yake hapa nakupa jinsi ambavyo angeleta madhara kwa Yanga. Ilikuwa mwangalie Libasse alivyokuwa anakimbia, mwangalie Anicet Oura, afu mwangalie Loemba pale katikati.
Anicet.
Hebu fikiria angekuwepo na Morris Abraham kwenye mikimbio wakati anamuingiza Mpanzu, sawa, angesema nimfikirie tu nimuingize Morris Abraham pale, ilikuwa ni dhahama nzito. Kwa hiyo kuna baadhi ya mabadiliko
Alafu kwenye kukaba.
Kwa hiyo angetoka Libasse aingie Mpanzu.
ambayo nayaona
Kwenye kukaba
Amini Morris sio tena Mpanzu au Chama tu.
haitakiwa atoke Chama aingie, na Libasse alikuwa na uwezo bado wa kuconvert.
Hivi tuki
Unajua unawezekana usio na pumzi ya kukimbia, lakini ukawa na maamuzi kichwani ya kufanya.
sawa. Mimi sababu ya Morris niliona Abraham no doubt kabisa, na alihitajika kuwepo.
sababu za kiufundi zile.
Chama alikuwa kweli aendani na wenzie. Kuna kipindi
Dakika 45 za kipindi cha hakustahili kuendelea kipindi cha pili.
hizo hizo bro, kuna kitu ambacho Mlanjizi aliongea moment moja.
Mimi sikuiona. Yeah.
Yaani kwenye mpira wa miguu mechi kubwa, Mudathiri alikosea mara hii na
Moment moja tu. Moja.
Mara moja.
Al Ahly mara hii na hiyo hiyo na ikazaa goli na likatoka na lingine.
Moja.
Umeelewa vizuri bro?
Yes.
Kwa ile moment ya Mudathiri ingezaa goli, mechi atmosphere ingebadilika kuanzia tension na pressure.
Goli, yeah, of course, nimekuelewa kabisa, nimekuelewa.
Alafu issue ya goli la yes.
Hebu subiri kwanza Justin, tutarudi na hayo matukio.
Sawa.
Hard News Updates inafuata, sisi tuko hapa mpaka 8 kamili za mchana kwenye Sports Knockout.